Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi huwa fi sultanihi qadim wa fi jalalihi azim wa fi kulli shay'in alim wa huwa ala man asahu halim wa kullu man rajahu karim. Wassalatu wassalamu ala rasulihi karim, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, anwani ya hotuba yetu ya leo, saatahadathu ani taqwa. Anwani ya hotuba yetu ya leo nitazungumza kutokana na taqwa. Ma hiya taqwa wa aina taqwa wa kaifa yudraku taqwa wa ma thamaratuhu. Ni nini hiyo taqwa na iko wapi taqwa na vipi unaipata taqwa na ni yapi matunda yake ukishaipata hiyo taqwa? Qala Allahu ta'ala fi surati Ali Imran, amesema Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka katika sura hii, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, kwa maana mwogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa. Waqala aidan fattaqullaha mastata'tum, na akasema vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu kwa kiasi mnachokiweza, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mwenye haki ya kuogopa, wala si kwa kitu kingine. Na akasema vile vile Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu na mseme maneno ya kweli. Muumini na mcha Mungu hawezi akasemaga maneno ya uongo. Ukimwona mtu anachanganya maneno ya uongo, huyo uumini wake bado. Waqala Sheikh Sirajuddin Umar ibn Wardi fi kitabihi Nasihati al-Ikhwani wa Murshid al-Khulani, na akasema Sheikh Umar ibn Wardi katika kitabu chake Nasihati al-Ikhwani wa Murshid al-Khulani, idhil mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uriyana walau kana kasiya, mtu asipovaa vazi la uchamungu hugeuka yupo uchi ijapokuwa amevaa nguo. Yaani mtu asipokuwa na uchamungu wa kumwogopa Mungu ni kana kwamba yupo uchi. Wa khaira libasi almar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana asiya, na bora ya vazi la mtu ni kumtii bwana wake, na wala hapana kheri kwa mtu ambaye awe ni asi. Waqala Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi fi fadli taqwa, na amesema Imamu Shafi'i rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake katika ubora wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuridu almar'u an yu'ta munahu wa yaba Allahu illa ma arada, huwa mtu anatamani kwa kila kitu apewe, lakini Mwenyezi Mungu anakataa, ila kwa kila ambacho Mwenyezi Mungu amekiandaa ampe mtu huyo. Wa yaqulu almar'u faidati wa mali wa taqwa Allahi afdalu mastafada, na huwa anasema mtu faida zangu na mali zangu, lakini kumcha Mwenyezi Mungu ndio kitu bora chenye kupata faida. Wa yuktasabu taqwa bishaiaini imtithalu al-awamiri llahi wa jitinabu nawahihi, na huchumwa ucha Mungu kwa mambo mawili. Kwanza ni kufuata amri za Mwenyezi Mungu na kukatazika na makatazo yale ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ucha Mungu ukiwa umekatazika na makatazo yale ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu na kufuata amri zile ambazo ameziamrisha, basi ucha Mungu utakuwa umepata. Kama qala shairu fi hidayati al-adhkiyai ila tariqi al-awliyai, kama alivyosema mshairi katika kitabu chake Hidayatul Adhkiyai ila tariqi al-awliyai, fashari'atun akhdhun bidini al-khaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyi njal. Ama sheria ni kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu na kusimama kwa kuamrisha mambo mema na kukataza yamedhihiri. Fayajibu ala kulli insani an yatahalla bi ahsani al-akhlaqi wa jitinabi an ma'asi al-jawarih. Ama inapaswa juu ya kila mwanadamu Kujipamba na tabia nzuri na kujiepusha na maasi ya viungo, kalaini waludhuni walfami walyadaini warujlaini walbatini walfarji, kama vile maasi ya macho, maasi ya mikono miwili, maasi ya tupu, maasi ya tumbo, kanadhari harami, kama kutazama haramu, wa halumma jarra na kuendelea. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala minkum.